Wasifiwe na waletea Rhapsody ya Uhakika, na somo letu la leo ni nuru ya haki yake, nuru ya haki yake. Na mstari wetu wa ufunguzi unatoka katika Wafilipi 2 mstari wa 15, na unasema hivi: mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Katika Mathayo 5:14 Bwana Yesu alisema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Inabeba ufanano na yale tuliyosoma katika andiko letu la ufunguzi. Katika Isaya 60 mstari wa 2 nabii alitabiri, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Katika Kristo Yesu utukufu wa Bwana unakaa ndani yetu. Nitasema hapo, katika Kristo Yesu utukufu wa Bwana unakaa ndani yetu. Haleluya! Kwa wingi sana, kiasi kwamba neno linatangaza kwamba sisi ni utukufu wake. Sisi ni nuru ya haki yake katika ulimwengu wa giza na usio na matumaini. Haleluya! Haijalishi giza na matatizo yaliyopo ulimwenguni ni yapi, wewe ndiye suluhisho na tumaini ambalo ulimwengu unalihitaji. Mimi na wewe ni suluhisho ambalo ulimwengu unahitaji. Bwana Yesu alisema katika Yohana 9 mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Yohana wa kwanza 4:17 inasema, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Dhiki na magumu katika ulimwengu wa leo ni fursa zako za kutangaza na kudhihirisha utukufu na nuru yake, nuru ya haki yake. Haleluya. Maadamu uko ulimwenguni, wewe ni nuru ya ulimwengu. Nuru huleta mwelekeo. Wewe ndiye wa kuonyesha ulimwengu jinsi ya kuishi, nini cha kufanya na jinsi ya kufanikiwa katika giza. Katika Yohana 8 mstari wa 12, Yesu alisema, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tena inatukumbusha maneno ya nabii Isaya, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Isaya 9 mstari wa 2, ndiyo kupitia kwako wanaona nuru hii kuu. Haleluya! Hiyo ndiyo huduma yako, kuwageuza kutoka gizani na kuwaingiza kwenye nuru, na kutoka katika nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Matendo 26 mstari wa 18. Hakuna nuru kuu kuliko nuru ya haki yake, na sisi ni wabebaji wa haki yake, tukipeleka nuru ya Injili hadi miisho ya dunia. Mungu asifiwe. Haleluya. Nitasema huu ukiri, naomba unifuatilie. Mimi ni mbebaji wa haki yake, nikieneza nuru ya Injili ambayo nimepewa amana hadi miisho ya dunia. Kupitia mimi ulimwengu unalisikia neno na kupokea nuru ya Injili na kugeuzwa kutoka gizani hadi nuruni na kurushiwa kwenye urithi wao katika ufalme wa nuru. Amina. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Kataa kutembea katika giza, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Wiki hii nenda kwa ushindi ukijua wewe ni nani katika Kristo. Tutakutana tena wiki ijayo na Rhapsody ya Uhakika. Rhapsody ya Uhakika. Haleluya.